Gani ambao Young Africa nao kuweza kuipasua hii ngome ya Mamelodi na moja kwa moja kuweza kupenya kunako hatua ya nusu fainali?
Yes, no doubt kuhusu ubora aliokuwa nao Mamelodi. Ndani ya pitch Mamelodi inahisi ndio timu ambayo ina soka safi kuliko timu zote ndani ya Afrika. Ina vijana ambao wana talent kubwa sana. Ina mchanganyo mule wa vijana wa Kisauzi, ina mchanganyo wa Peter Shalulile. Peter Shalulile ni Mzimbabwe. Peter Shalulile ina mchanganyo wa vijana kutoka Amerika Kusini. Kuna Argentina mule ndani, kuna Colombia. Kwa hiyo ni timu fulani ambayo ina chemistry fulani kametengenezwa ndani, kana ubora fulani, kana ladha ambayo inatolewa ya soka zuri sana. Lakini kama nilivyosema awali, hizi hatua za mtoano ni hatua za mahesabu. Upige mahesabu jinsi gani ya kumfunga mtu, ila unapiga mahesabu jinsi gani naenda kumtoa mtu. Hii ni changamoto kwa Mamelodi ambayo tumeiona. Ana aina nzuri la soka, anacheza vizuri sana, lakini kuzimaliza mechi zake kwenye njia ya kumtoa mtu anapata sana shida. Tofauti na huku kwa upande wa Simba ambao anao National Al Ahly. Ni huu National Al Ahly anajua jinsi gani ya kwenda kumtoa mtu. Anajua kucheza. Unaweza kumfunga kwako tatu, ukaenda kwake akakuadhibu tano. Unaweza ukampiga kwako tano, ukaenda kwake akakupiga sita. Hizi mechi anajua jinsi gani ya kuzicheza, tofauti na huyu Mamelodi. Kwa hiyo huyu mmoja anakutana na timu ambayo haiko vizuri kwenye pitch, lakini iko vizuri kwenye mbinu na mipango ya kumtoa mtu. Huyu mwingine anakutana na timu ambayo iko vizuri ndani ya pitch, ina mpira mzuri, ina soka safi, lakini inakutana na timu ambayo haina mipango mizuri au mahesabu mazuri ya jinsi gani ya kumtoa mtu. Kwa upande wa Simba inabidi atumie advantage hiyo. Nacheza na timu ambayo haiko vizuri sana lakini ina mipango madhubuti ya kumtoa mtu. Kwa hiyo hii timu ambayo ina mipango madhubuti ya kumtoa mtu inabidi nimuulize maswali magumu katika ardhi za Tanzania. Nimpige bao zake tatu afu nikaangalia mahesabu yake huko Cairo. Ana mahesabu kweli ya kunitoa nikishampiga chuma tatu. Na huu Yanga Sports Club anayekutana na mtu ambaye anacheza soka safi ila ana mahesabu mazuri. Yes, wewe unacheza soka safi, mimi nakuacha ucheze. Cheza luka luka, piga zako hizo acrobatic, piga rabona, piga nini, piga pasi zako fupi fupi, mimi nataka ushindi. Na kung'ang'ania na kupiga chuma moja Tanzania na kuja kwako Sauzi na weka reli mbili. Watu wanne, watu watano, mtu mmoja. Kazi unayo. Kwa end of the day, Yanga akichanga karata zake vizuri, Simba akichanga karata zake vizuri kutokana na madhaifu waliokuwa nao hawa watu na ubora waliokuwa nao hawa watu. Nakwambiaga kila siku kwenye uwanja wa mazoezi wa mwalimu yote duniani anaangalia vitu vitatu: ubora aliokuwa nao mpinzani wake, udhaifu aliokuwa nao mpinzani wake na size ya pitch. Kwenye size ya pitch kwa Simba sio shida kwa sababu kashacheza Cairo International mara nyingi sana, na kwa National Al Ahly ndani ya uwanja wa Taifa sio shida, kashacheza sana. Kwa Yanga sijui kama Mamelodi walibadilisha uwanja miaka 23 nyuma walienda kucheza Sauzi. Sina uhakika kama ule uwanja waliotumia ndio uwanja ambao utaenda kutumika tena, lakini mwalimu Miguel Gamondi naamini kashaanza kupitia video za Mamelodi, anajua ubora wao uliokuwepo. Ubora wa Mamelodi ni mkubwa sana kuliko madhaifu waliokuwa nayo. Ubora wake ndani ya pitch ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina falsafa nzuri, wanafunga, wana assist, wanajua kucheza soka safi. Lakini madhaifu waliokuwa nayo sio madhaifu ya kwenye pitch, ni madhaifu ya kiutimu kiujumla, kwamba hawana mahesabu mazuri ya jinsi gani ya kumtoa mtu. Kwa huyu National Al Ahly ubora wake upo kwenye mbinu zake, kwamba bwana yes, utanifunga moja na kupiga mbili, utanipiga mbili na kupiga tatu. Kwa hiyo kwa mwalimu wa Simba Benchika inabidi amuulize maswali magumu Tanzania, mbanjue mtu goli tatu, bwana goli tatu mzigo huo. Na kuja kwako Misri nione mbinu zako, utanifanyia mbinu gani mimi unipige goli nne. Kwa hiyo hizi timu zote mbili zina nafasi kubwa, zikijipanga vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja, naamini kabisa zitaenda kufanya maajabu katika hili soka la Afrika.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, mashabiki waisapoti timu, sisi wachambuzi tuisapoti timu zetu, waandishi wa habari kiujumla, serikali kwa pamoja zisapoti timu zetu ziweze kwenda kupata ushindi. Unajua Simba na Yanga zikija kuzitoa hizi timu mbili, huyu National Al Ahly pamoja na Mamelodi, I swear tutaongelewa dunia nzima, ni sio tu Afrika, dunia nzima tutaongelewa. Hii ambayo 90% ni kikosi cha timu ya South Africa ambacho kilishia nusu fainali katika michuano ya AFCON wakitolewa na Nigeria. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana kwa Yanga, lakini Waswahili wana msemo kwamba wanakwambia keki haiwezi kuitwa keki mpaka ingie katika mafuta ya moto. Kwa hiyo katika huu mpira huwezi kufikia mafanikio unayohitaji kufikia. Huwezi kuhitaji kuchukua ubingwa klabu bingwa Afrika kama ukutani na hizi timu. Issue sio kuziogopa, issue ni jinsi gani ya kuangalia unaweza kupambana nazo kufikia level waliokuwa nao wao au kuwazidi moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi ratiba ni nzuri, Huyu Mamelodi anakuja Tanzania, nadhani mechi zitaanza kuchezwa tarehe 29 hadi 30. Kwa upande wa Simba Sports Club, huyu National Al Ahly na Iso washacheza naye sana. Tukija kuanzia msimu wa mwaka 2018 19 hadi sasa hivi hawa watu washakutana mara sita. Msimu wa 18 19 Simba anashinda goli moja Taifa, goli ambalo lilifungwa na huyu Kagere, assist kutoka kwa John Bocco. Nakumbuka cross ilipigwa na Zana Kolobali, yule beki namba 2 wa Simba, ikamkuta John Bocco kwenye boksi, akafanya setup, ikamkuta Kagere, anapiga shuti ambalo golikipa Lishanai anakuta mpira upo wavuni. Mechi ya pili katika ardhi ya Cairo, Simba anapoteza goli 5. National Al Ahly ilikuwa bora sana, wakina Mohamed Majidi Afsa katika ubora wao. Kuna mchezaji wao mmoja alikuwa anaitwa Ramazani Sobi, walimsajili kutoka Huddersfield kwa usajili wa ada bilioni 10. Alikuwa ni mchezaji bora sana na katika mechi hiyo alitoa assist 3. Msimu wa mwaka 2020-21 inasadikika Simba bora kuwahi kutokea tokea imeanzishwa mwaka 1936 ni Simba hile. Katikati Tadeo Lwanga, Jonas Mkude katika double pivot, watu watatu juu katika eneo la kushambulia alikuwa anacheza Luis Jose Miquissone, Lali Bwalya, Magician left footer na Clatous Chota Chama. Namba 9 alikuwa anamaliza Chris Kope Mutshimba Mugalu. Simba hiyo hadi inafika katika hatua ya awali. Inafika kwenye hatua ya awali ya kwanza na ya pili alikuwa chini ya Steven Van Blow. Inakuja kuingia katika hatua ya makundi, Steven Van Blow akaondoka, timu akaja kuichukua Didier Gomes da Rosa. Simba hile bora sana. Simba hile iliongoza katika kundi ambalo alikuwa huyu National Al Ahly, alikuwa AS Vita pamoja na El Merreikh. Anamaliza kundi akiwa na point 13. Katika robo finali anakuja kufungwa na Kaizer Chiefs goli 4. Kaizer Chiefs bora sana ilikopo chini ya kina Mitrovic, yule striker Mserbia, ilikopo chini ya kiungo wao mmoja Mserbia alikuwa anaitwa Castro namba 8 mgongoni. Walipata shida katika ardhi za Sauzi, wanakuja Tanzania wanashindwa kufanya comeback. Wanashinda 3-0, wanakuja kutolewa. Msimu huo Simba alimfunga National Al Ahly goli 1. Mechi ya marudiano Simba Sports Club wanakuja kufungwa goli 1 katika uwanja wa Cairo International. Msimu huu kwenye AFL African Football League katika ardhi ya Tanzania matokeo ni 2-2. Magoli ya Kanuti pamoja na magoli ya Imamu Ashu, huyu bwana mdogo.